Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Ndugu yangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Alhamisi tarehe 31 mwezi wa 5 2018. Katika kanisa tunasherehekea sikukuu ya maamkio ya Mama Bikira Maria. Maana yake Mama Bikira Maria pale alipopata habari au kupashwa habari na Malaika Gabrieli kwamba atakuwa mama wa Mungu, baada ya habari hizo Mama Bikira Maria akafunga safari mpaka nchi ya milimani kumtembelea ndugu yake Elizabeti ambaye alikuwa na mume wake Zakaria. Na alipofika tu ndani ya nyumba ya Zakaria, alipomwamkia ndugu yake Elizabeti, ndani ya tumbo la Elizabeti kitoto kichanga kikaruka. Huyo alikuwa ni Yohane Mbatizaji. Lakini maneno ambayo Elizabeti aliyasema au alimwambia Mama Bikira Maria ni ya muhimu. Alisema hivi: umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye utakayemzaa amebarikiwa. Maneno ya Elizabeti kwa Mama Bikira Maria. Haya maneno tunayasikia kwenye rozari tunayoisali mara kwa mara kwenye sala ya Salamu Maria, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote. Bikira Maria ni mama wa Mungu, mama wa Yesu. Elizabeti alitabiri kitu ambacho kitatokea. Bikira Maria amebarikiwa, ni mama wa Mungu, lakini na Yesu kweli amebarikiwa kwa sababu ndiye ametuletea ukombozi. Hii ni sikukuu ya muhimu katika kanisa, kwa sababu kutokana na kitendo cha Mama Bikira Maria tunaona tendo la ujirani mwema, tendo la kumshirikisha habari njema ndugu yetu mwingine. Na ni kupitia katika tendo hili Yesu baadaye anazaliwa na Yohane Mbatizaji. Ni wazi alizaliwa kabla ya Yesu. Tunajifunza nini? Kwamba mimi na wewe tunalo jukumu la kuwashirikisha watu habari njema, la kwanza. Lakini la pili, tusali rozari, tuyakumbuke maneno haya. Na haya yote utayakuta kwenye Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 39 mpaka 56. Na somo la kwanza utasoma kutoka kitabu cha Nabii Sefania sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 18. Tumwombe Mama Bikira Maria kupitia maombezi yake tuwe na ujirani mwema, tuwe na mapendo ya kuishi vizuri kama Mwenyezi Mungu anavyotutaka. Nikutakie siku njema yenye neema na baraka. Mungu akubariki katika shughuli zote njema unazozifanya. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.